Tutakuwa ni wapuuzi kama tutakuwa tunalilia uwanja mmoja. Kama unakumbuka maneno yangu nilikwambia kwamba tuko tunalilia uwanja wa Benjamin Mkapa tu kwamba ndio sehemu ya sisi kushinda, itakuwa Simba sio timu kubwa.
Kumbuka.
Hii Simba si historia nayo. Alafu mimi nakueleza tena shemeji, mimi wanateseka na Waswahili. Mimi nateseka na Waswahili, watu weusi ndio niambie hapa utoke Mwarabu.
Unateseka. Kwani ngoja
Wale na unasema nao na imani. Mpaka dakika 45 mimi narudi, game ishaisha, nitakuwa natengeneza umaarufu tu mwingine wa kuongeza goli la 4 na goli la 5. Lakini na imani goli la 4 wale wanakwenda kupigana wachezi.
nani nimekuja kuonana na mzee wangu maeneo yake ya kujidai stesheni Masatu kwema.
Bali mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kama kawaida yetu.
Ukizungumzaga hivyo vibe lipo.
Kama kawaida yetu sana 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 sana.
Kwani kuna nini?
Kwamba bahari ilichafuka, sasa bahari imetulia.
Tukia tu.
Kwamba swala uwanja lilichafua bahari.
Bahari imechafuka.
Kwa hiyo sasa wanasimba wote wameshatulia. Akili yao yote iko Zanzibar sasa.
Tukiachana na zile tiketi ambazo mlitubadilishia tukio kutoka finali kwenda Simba Day, kuna lingine jipya?
Mechi ilikuwa ya Berkane, sasa umehamishwa kwenye Simba Day. Utaenjoy pia.
Sasa Nasoro naye alikata tiketi ya finali mnampeleka Simba Day.
Haina shida. Aje Simba Day na solo, angalia wachezaji wa Simba wapya kutoka tumewaleta, ataburudika. Kwa sababu swala la tiketi Tanzania tumepata hasara mara mbili kwa Yanga. 2021 Yanga tupa hasara. Unanielewa? Haya tarehe 8 Yanga tupa hasara. Kwa hiyo
Hii ya tarehe 8 ya sala mleta nyie.
Chagamba nakuja nyumbani kwako unanifungia mageti, mimi nilale nifanyeje? Nivunje ukuta? Bana, kikubwa ni kwamba tuko kwenye fainali ya mwisho na tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi kiakili, utulivu, tunawaza hiyo mechi.
Ndio. Mbona uonekane kama unawaza mwenyewe una mawazo mazito?
No, hapana, ile mechi tayari sasa hivi shakaa vizuri. Kila mtu yuko vizuri. Tunamshukuru sana, nishukuru sana uongozi wa klabu ya Simba, nishukuru benchi la ufundi, niwashukuru mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla kwa kuonyesha utulivu walivyoonyesha sasa hivi, kwamba inaonyesha sasa kweli tunakwenda kwenye fainali ya mwisho.
Wameonyesha utulivu au ilikuwa haina namna, lazima wawe watulivu?
No, ndio mwanzoni kulikuwa kuna namna. Sasa hivi nilipokwenda jambo likishakuwa, unajua kwa mkubwa unajaribu kufanya jambo liko likishindikana, basi wewe dili na hilo linalokuja usoni kwako. Kwa hiyo wana Simba wote sasa hivi Benjamin Mkapa wameachana nayo kabisa. Hata sasa hivi ukimuuliza mtu hakuna chochote cha kueleza, alichowaza ni fainali inakwenda kuchezwa saa 10 tarehe 25 Zanzibar.
Amani hiyo.
Amani hiyo. Na watu wote matumaini wanayo, vijana wameandaliwa sawa sawa, na mwalimu ndo anatushawishi zaidi kwamba tusogee mapema kwenye TV, kwamba mtu anakataa mpaka birthday yake anasema nitaifanya baada ya
Nani huyo?
Genius David Fadlu.
Birthday yake ni tarehe 25.
Imesha ilikuwa juzi.
Ameikataa.
Kaikataa akasema ngoja nifanye kazi kwanza maalum iliyoletwa Tanzania kutoka South Africa, afu tutasherehekea wote. Na nina imani kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa upande wake au utakuwa upande wa wanasimba wote. Fainali ni fainali. Fainali siku zote huwa haiwi rahisi. Kwa sababu fainali siku zote hata ungeambiwa unacheza na timu ya station, mechi hiyo itakuwa ni ngumu kwa sababu approach yake inakuwa tofauti. Lakini uhakika ni kwamba mechi ni ngumu, lakini tuna uwezo. Na nikiangalia huenda Berkane akapiga na ngumi dakika ya 80 akaamua kugairi kwamba mimi sasa sitaki tena kucheza.
Wale ambao mlikosa on target kwao wale.
Brother, hiyo ni approach. Dakika ya 80, dakika ya 80, dakika ya 16, dakika ya 70 na 74 nimecheza mpira. Au utawahurumia wako kwenye ardhi ya Tanzania na Mungu wetu mmoja, mashaka hakuna, na imani mpaka dakika 45 mimi narudi, game ishaisha, nitakuwa natengeneza umaarufu tu mwingine wa kuongeza goli la 4 na goli la 5. Lakini na imani goli la 4 wale wanakwenda kupigana wachezi mpira.
Ngoja, yani mpaka dakika 45
Nishakisha tatu nitakuwa zishapatikana. Narudi kutafuta goli la 4 la kusherehesha tu.
wanatafuta umaarufu sasa.
Umaarufu sasa Simba, ubaya wa Simba unakuwaje kwenye mechi kama hizi akihitaji mechi? Simba akihitaji mechi anakuwa na sura gani? Kipindi cha pili dakika ya 80 wale wanagoma wanapigana. Simba anaambia kachukue kikombe chako au waache afanye vurugu zao. Uwanja si wameomba wenyewe wale.
Ndio. Uwanja si mliandikisha nyie ule?
Wa nani?
Nyie Simba.
Hiyo lishaisha. Hilo swala uwanja lishamaliza. Ndio kwenye
Kwa yani mnachukua ubingwa mbele ya bosi wao Fauzi.
blaza. Ile Simba wanakuambia lisilowezekana kwa Simba linawezekana.
Lisilowezekana Simba anakwenda kuweka tena kama hii, anakwenda kuweka tukio la 5 au la 6. Simba kasha kupigwa goli 4 hapa.
Sasa hiyo si kwa miaka 80.
Sasa angalia ubora wao wa sasa hivi. Anakwenda Zambia, mtu anakwenda kuchukua goli 5. Hii Simba si historia nayo. Alafu mimi nakueleza tena shemeji, mimi wanateseka na Waswahili. Mimi nateseka na Waswahili, watu weusi ndio niambie hapa utoke.
Unateseka.
Mwarabu.
Kwani ngoja
Wale na unasema nao mimi wale.
mara ya mwisho nimezungumza nao ulikuwa umenyong'onyea kweli, unasema mechi imeshamalizwa, Berkane apewe kombe lake. Kwani umeona nini yani?
Nilichokiona kwamba maandalizi yamekwenda vizuri na wachezaji wamerejea kwenye morali, kwamba kitendo ile akili ya wanasimba wote kuitoa ya Benjamin Mkapa. Zanzibar nilikwambia tutakuwa ni wapuuzi kama tutakuwa tunalilia uwanja mmoja. Kama unakumbuka maneno yangu nilikwambia kwamba tuwe tunalilia uwanja wa Benjamin Mkapa tu kwamba ndio sehemu ya sisi kushinda, itakuwa Simba sio timu kubwa.
Nakumbuka. Naikumbuka hiyo kauli tulizungumzia pale.
Sasa nikakwambia tutarudi Zanzibar kuangalia fainali. Nilikwambia Simba anakwenda kuchukua ubingwa Zanzibar.
Ndio. Mbona juzi ulikuwa umenyong'onyea na ulikuwa unajua mna Zanzibar?
Akili ya watu wote wa Tanzania wote ukimuuliza mtu yoyote haikuwa nzuri, kwa sababu watu wote walikuwa wanawaza Benjamin Mkapa.
Hata ya kwako haikuwa nzuri.
Hata kwangu haikuwa nzuri. Lakini sasa akili yangu imetulia na Simba nzima imetulia.
Umechungulia. Nujumu imeongea. Nilijua ni mambo ya Nujumu. Nujumu ishazungumza na kuna kiongozi mmoja wa dini huko katangaza anasema Simba bingwa.
Mwenyezi Mungu kazungumza uchawi aina 400 na akaleta tiba aina 401. Kwa hiyo vitu vyote vile inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kuna watu wamewajalia dua, Mwenyezi Mungu amewapa kalama za kuweza kuomba dua. Kama wale wanapatikana kuweza kushika mkono, anakuambia utainua, hakuna na shaka shehe.
Hawa kwenu na wale wa Arabu.
Nani?
Yupi anajua kusoma kitabu vizuri
Tanzania unajua zaidi.
kuliko Waarabu?
Haki ya Mungu.
Hey.
Bahati nzuri Qur'an tukufu haifuati rangi. Paka ukunje miguu chini uisome. Jua kuzungumza Kiarabu unapojua. Kama hujapata madrasa usomi msafu. Qur'an tukufu huwezi kuisoma hata kidogo. Usimuone kama Mwarabu tu akasema yeye anajua Qur'an, hakuna. Lakini nataka kuhakikishia mabingwa usomaji na hukumu Qur'ani ndani ya dunia hii, ukiwatafuta Watanzania kwenye nafasi ya kwanza, ya kwanza, ya pili, ya tatu,
Kuelewa kama mechi shaisha nje.
tayari ibaki utekelezaji tu.
Nje. Ndio. Kumbe tayari ameshakufa.
Aisha isha hiyo. Aisha ya, ile babaki nakwambia hivi nani?
Atawageuka pale, atawageuka uwanjani.
Uwezo hana. Uwezo hana. Mabingwa kusoma maandishi tunao sisi na goli tatu tunarudi kupita pita tutoka maarufu.
Kipindi cha kwanza mtu amekufa goli 3. Kipindi na unatafuta umaarufu basi.
Bas, bas. Kwamba kuna mtu mmoja kasha kufa goli 6, kasha kufa goli 7, kasha kufa ngapi, huyu anakula ngapi? Na mimi nakwambia kisha pigwa goli la 4, ninavyowafahamu wale. Wanaandisha timu mbili na mechi inaisha. Berkane hawezi kubali mpaka kwenda mpaka dakika 90 kasha pigwa goli 4, wanaume wanakuja kutafuta goli la 5. Berkane hiyo sijawahi kuiona katika Afrika, ipo.
Hii tunazungumzia ni mechi ya finali Simba na Berkane.
Kesho na Berkane, kesho ya mwisho, kikombe kiko pale juu ya meza, kila mtu anakiona. Kule ilikuwa maandalizi tu.
Na ndugu yako nimemwona ndugu yako Kisugu afanya mazoezi ya kunyanyua kikombe hivi.
Na katengeneza lidoli. Angalia sasa kabaki nalo.
Kumbe wewe mwenyewe umeweka tahadhari.
Nani? Hiyo ni finali. Finali ni kwa asilimia kubwa mimi nawapa Simba asilimia milioni ya kwa mabingwa.
Hey.
Yaani hiyo mimi na uhakika kabisa. Nao uhakika mkubwa mno.
Kitabu kimesoma kutoka huko kwenda huko, au huko kwenda huko.
Unaweza ukakisoma kwa kuwapa ujasiri wachezaji wako. Kwa kuwapa ujasiri tu kwamba kuiona Berkane kama lipuli, kuiona Berkane kama ndanda. Na wale akili kaka hivyo hivyo na wakakutana wakafanya mambo makubwa zaidi kuliko unaotegemea. Basi
Kwani wao hawajui kusoma hivyo vipande vya kuwapa.
tutazidiana sasa. Kuna mtu anaanzia kushoto kuja kulia, kuna mwingine anaanzia juu kuja chini, kuna mwingine anaanzia chini kwenda juu, kuna mwingine anaanzia bega la kushoto kuja bega la kulia.
Aenda kulia. Na anaanza kulia.
Sasa kila mtu na taaluma yake hapo. Tutakutana Jumapili inshallah, Mwenyezi Mungu atupe afya njema, lakini na imani kubwa kwamba tunakwenda kuweka Simba na kwenda kuweka historia nyingine ndani ya Afrika Mashariki na Kati na ndani ya Tanzania. Yale maneno ya Baraka Mpenja kusema lisiyowezekana kwa Simba linawezekana, Zanzibar inakwenda kutokea.
Wanayanga nao pia wameambiwa kwamba wasije. Mbona nyinyi mna vitisho
Sasa mechi ya nani?
ya Simba?
Sasa Yanga anahusika na nini?
Mbona nyewe mlijazana pale kwenye mechi yao ya fainali ile?
Kufanya nini? Ya kufanyaje?
Ya fainali shirikisho.
Yeah.
Wana Simba walikuwa kibao mno wameingia.
Na pia sisi hatujawazuia ambaye ameambiwa aje mpira, aje angalie mpira.
Mmesema atakayejitokeza pale ole wake msipate matokeo aondoke.
Tunajua tunamaanisha nini. Sasa kuna mtu amekuja na viilizi vyake kutoka kwa bibi yake na babu yake, ndio atatujua huyo. Au atatujua. Na hata kanyaga uwanjani pia. Sababu dua zimeshatembea, kwa sababu kuna dua za aina mbili. Kuna dua za Mwamposa zipo, kuna dua za Mashehe zipo, kuna dua za Wakatoliki zipo.
Wenyewe mnatembea na dua siku hizi, timu ya dua.
Sasa tunafanya mambo yakiwa magumu, rudi nyumbani. Haki ya Mungu.
Hapa ni mwendo wa Mwamposa mashehe. Hamna namna.
Na Mungu ndio anavyotaka kuishi hivyo.
Uwanjani kushakuwa kugumu ndio maana mmerudi.
Na Mungu ndio maelekezo yake kwamba ukiishi kwake huwezi kuzalilika.
Sawa, timu ya mpira wa miguu mnapeleka kwa Mwamposa na shehe.
Sasa jambo ni kubwa, si usalama. Tunatafuta usalama shemeji. Lishakaa vizuri, limeshanyoshwa na maneno ya wacha Mungu, watu wa Mungu, limeisha hilo. Kila mtu analingia kitu alichokuwa nacho.
Hata shemeji, mbona kama hapa tuzungumzie dakika 90 tunazungumzia wacha Mungu.
Dakika 90 tayari. Hilo washamaliza upati yao. Kwa hiyo wameshaombea dua wachezaji, wameshaimana. Wewe kila siku unakwenda Jumapili, kila Jumapili unakwenda kanisani kwa Mungu kujalia kupe nguvu za wiki nzima, unakwenda tena Jumapili, anakujalia tena nani, lakini mimi kila baada ya masaa, baada ya kila masaa naingia msikitini kumuomba Mwenyezi Mungu. Huo ndio utaratibu Mungu kauweka. Kwa hiyo tukishaikabidhi timu yetu kwa kuombewa dua, sio dhambi.
Haya, zungumza na wanayanga baada ya kulichukua kombe.
Mimi niwaombe ndugu zangu wa Yanga wawe na subira.
Akiwemo ndugu yetu yule pale.
Dakika 90 ziishe, nao wapate nafasi ya kuweza kupata kombe. Likiwa na Simba watapata nafasi nayo ya kupiga nalo picha. Kwa sababu likiwa na Berkane hawezi kulipanda. Berkane akilichukua tia kwenye ndege anaondoka nalo.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Na maanisha kwamba sisi tutawaachia hata wiki moja. Na tukatangulia tukawaachia pale Zanzibar wakapiga nalo picha chini ya ulinzi wa rais wa Zanzibar Bwana Hussein Mwinyi, akawapa ulinzi pale, wakapiga nalo picha, likaja huku, likija huku tunaanza tukawapa tena Jangwani, likaenda likakata wiki moja tena. Wakamwambia tunachukua.
Wewe ulisema watu waibieni kombe hiyo.
Mchawi mtu mpe mtoto akulelee. Mchawi mpe mtoto akulelee. Unaweza ukaa nao sana kweli ukaliiba, lakini ukiwaachia unaona kitu cha kawaida tu.
Watalizoea.
Malemba mama yangu alikuwa ananiambia mtoto mloo ni wewe mwenyewe kumfanya mtoto kuwa mloo. Lakini mtoto wako unaweza kumfanya kuwa mloo. Tengeneza nyama ya kuku vizuri, mjazie bakuli. Anachukua finyango moja tu.
Sasa si ndio?
Ina mkifu. Kwa hiyo yangu ukimpa kikombe kile, huenda hakusaidia akakipiga mpaka fashion banish ikang'aa. Na kwa hiyo kang'aa nacho, kana kitafuta kila siku akipiga nyundo, uweze kuona umepata hasara.
Wapata hasara.
Ni kuachia tu wakae nacho. Lakini finali ni nzuri.
Na Simba ndo bingwa.
Na Simba ndio bingwa. Mimi na uhakika huo.
Dakika 45 goli tatu tayari.
Goli tatu, 45 goli tatu zishapatikana. Wala zina shida.
Kipindi cha pili unatafuta magoli ya umaarufu.
Ya umaarufu tu ya kustahili ya kudhihirisha Simba anavyokuwa kwenye ubora wake anakuaje.
Haya. Mimi namuomba Mungu tarehe 25 niwe mzima.
Na shemeji sisi watatufungia kamera wapi? Tukaangalie.
Sijajua labda watatangaza.
Mani ma TV watafunga au watakuaje? Lazima tutafute mpira usio kuangalia nyumbani shemeji. Sababu kuna ndalia watu kutokurudi nyumbani. Na nina imani Shabalala anakwenda kuchukua kikombe na serikali inasema kesho kazi hamna Jumatatu. Tutafute hela tuweke mfukoni.
Tafute mapema hiyo.
Ya kukula kula Jumatatu. Kazi nakwambia Jumatano.
Sawa. Kuna lingine?
Mimi sina lingine kwamba tu watu wote dua ziendelee, tukae kutulipie vingamuzi vyetu, tukae kwenye TV tuangalie ubora wa timu mbili hizo. Wamefanya kazi kubwa, Berkane kafanya kazi kubwa, Simba kafanya kazi kubwa, vilabu vilikuwa vingi mpaka wanabaki wao. Alafu kitu ambacho kinachonivutia zaidi na ubingwa utakuwa mtamu zaidi, kwa sababu hakuna fainali inayozungumzwa nyingine zaidi ya shirikisho Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Hawajui kama kuna klabu bingwa tena. Wanajua kuna mashindano mengine tena hawajui. Wanajua ni Berkane na Simba basi.
Basi.
Basi. Wewe mguse mtu yoyote.
Sawa.
Wewe mtafuta wewe mguse mtu yoyote atakwambia fainali ni ya Simba na Berkane.
Jamani, kuna klabu bingwa, kuna Pyramid na Mima Red. Hawajui.
Sawa, mimi nataka nikakate.
Jamaa zangu wameshindwa kuja. Salum South Africa kashindwa. Nasika naye kutoka Saudia kashindwa. Ndugu zangu She Sefu, She Moshi, Udu Kigoma wameshindwa kuja kwa sababu kuja kwenda kuvuka tena wenzetu mambo ya meli mtihani kidogo.
Mbona kule Kigoma ndo zipo?
Wanavuka vile vidogo hivi hivi bali hawana kule si ziwa Tanganyika au kubali hawana uwezo huo. Watu tunakwenda nao tunakwenda kuogelewa, wakijaga hapo inapeleka bichi siku moja moja, wanashangaa yale maji, wanashangaa. Lakini wapo kwenye dua, kuomba dua.
Udu anakuombea uchukue kombe.
Hudu anataka sana. Tena Hudu ameniambia akija Dar es Salaam nimpeleka akapige nayo picha.
Kwamba ana uhakika unachukua.
Ili akawaambia watu wa Ujiji kwamba jamani, mimi baada ya kwenda Dar es Salaam nimekutana na Chagamba, nimekutana na Mzee Masalo, amenipeleka kombe ile hapo napiga nayo picha. Tunamsaidia katika hilo. Sisi tunawamudu watu wa Simba.
Haya bwana, mimi nimemaliza na mzee Masatu kashanidanganya vya kutosha.
Simba bingwa. Simba bingwa. Wala ile ni mashaka shemeji.
Na umekuwa kama tajiri fulani akiuliza anakuambia nani bingwa.
Shida kwamba si ikiwa unaangalia maandalizi ya timu yalivyoandaliwa. Kwa sababu wachezaji wa Simba ukikutana nao tu unajua kweli hao wako serious na kazi wanataka kwenda kuifanya. Yaani ukikutana na wachezaji wa Simba sasa hivi kwanza unaogopa.
Ukutana nawe.
Unakutana na mchezaji wa Simba unamuogopa kwa jinsi alivyojitengeneza kwa kisha finali ile.
Haya, mimi nataka niwahi nikawaonyeshe ulivyowaongopea.
Wao basi waonyeshe tuko pamoja, tuombe dua.
Haya.
Ni jambo la kifahari, jambo la kitaifa ndani ya ardhi ya Tanzania na nchi yetu. Dua kwa pamoja.
Haya, shukrani.
Mungu mwema.